Asante sana mbea mwenzangu, kama ndio umejiunga nasi, wacha nikwambie kwanza, ukiwa mgeni wetu, mimi ni Tedelo Kalumbula, muntu ni bantu mumbea numero 1 wa Tanganyika. Wacha nikukumbushe tu kujisubscribe kwenye channel yetu, usisahau pia kulike video zetu. Tunapatikana pia Facebook, unaweza katika Umbea Kwetu TV, utakuwa unapata, usisahau kuungana nasi ili uweze kupata mengi zaidi. Kama unavyojua hapa ni katika wanasema zile pita pita zile, lakini usisahau pia kuna Pita Pita Media ambayo ipo, lakini mia nimekutana hapa na msanii Ambada, kwa hiyo tukasema da, acha tupige story mbili tatu. Nikawa nampigia Da Cruz bana, yuko wapi bana? Moja kwa moja niko naye Ambada, mwite kipenzi cha warembo au kipenzi cha wanawake bana, si mwingine Ambada bana, niko naye hapa tunapiga story. Bana Ambada, mambo vipi?
Fresh kabisa big bro, sijui tuwe sawa kabisa, tunamshukuru Allah.
Mambo sawa kabisa. Bana, niambie za siku zinasemaje bana?
Tunamshukuru Mungu hivi tunaonana tena kaka.
Bana, unaweza kuwa na kipi ukiangalia kamera kule ukawaambia wambea sasa hivi wanaokutazama, lakini kwanza nikujuze kitu kimoja, tumeeneza 1K subscribe kwenye channel yetu ya Umbea Kwetu TV. Hiyo ni furaha ambayo tulionayo.
Kabisa ni mambo ya mzuri sana big bro, sababu tunajua hapa kwetu mambo ya mtandao tungali chini. Ila mtu akieneza 1K ni mambo ya kumshukuru sana Allah. Unajua mziki nazidi kupanda, ni mambo ya sawa kabisa.
Poa. Bana, ni Ambada, mwite kipenzi cha watu, kipenzi cha wanawake. Bana, tuende mkiswahili hapa kwetu Kalemie itakuwa bien. Parce que peut-être nikienda mcha kule kwa ba shina shina itanisumbua sana. Ambada, tuanze kwanza hapa.
Yeah.
Unajisentiraka je quand tu postes kipenzi cha wanawake, sugar boy, yes, niende mwile terme ya vile. Peut-être sugar boy.
Yeah, nikiandika nikiposti afu naandika kipenzi cha warembo na maana yangu. Kwa sababu ukiangalia wasanii wengi ambao wananitukana mimi leo hii, mademu wao ni maex wangu. Niwapitia kitambo. Ndio maana nasemaga tu kipenzi cha warembo.
Mimi nisema twende cha hapa kwetu. Peut-être nivuke tena.
Tuongea si kwetu.
Voilà.
Kama mimi naposta hivi naandika kipenzi cha warembo. Ni kuonesha juu kwa basanii ba mingi banitukanaka. Na ile wakati wasanii ba mingi wanitukana, naona angalia mwanamke kwanza mwenyewe anapendana naye ni ex wangu. Nilipendana naye zamani sana. Afu anakuja nitukana. Naangalia tu afu nacheka kisha mimi nakuandika tu mimi ndio kipenzi cha warembo. Mademu banamke bengi babasani ni ba ex bangu.
Banamuke bengi ya basani ni ba ex ya.
Babasani ni ba ex bangu.
Par exemple,
Hakuna mzee, siwezi mtaja.
mimi na yo akrali ko na Fati.
Ya, ni fati wake.
Donc nataka kutuambia ke Fati ni ex wako.
Hapana mzee.
Bon, selon réseaux sociaux mimi na yo Chateps eko na Thérèse. Donc nataka kuambia ke Thérèse ni ex wako.
Haujawahi ona posti? Au ni juu nimeshaifuta?
Ah, alikuwa ex wako.
Nauliza umeona posti ama hukuona? Nimeshaifuta sababu ilileta fujo sana kwenye mitandao.
Ah, question nauliza Thérèse ule wa Chateps alikuwa ex wako?
Bro, nimeshakwambia.
Ah, okay.
Suna wewe si unajiita mbea?
Ah.
Si kumfuatilia mambo.
Kwa hiyo jamaa mimi naona anapenda tena kinyamwezi nyamwezi. Turudi Bongo. Okay, poa. Bana, tukiachana na hizo story za kina maex zako, lakini wasanii wenzako pia unafikiria wananukuu vipi swala hili?
Yeah.
Wanalichukulia vipi unapowaambia kwamba mademu zenu maex wangu? Uone kwamba unajitenga nao bila kujitambua?
Asijitengi nao bro. Mtu akitafuta beef na mimi na mimi naonesha beef. Unajua muziki ni beef. Kwanza mimi mwenyewe napenda beef sana. Wakati ukiniletea beef na mimi ndo mpenda beef, tunaendelesha beef mpaka muziki inaongoka.
Wambea tulipenda sana tukutafute kwenye hili swala la hii ni nyimbo yako ambayo imeonekana ya kwanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii na imeonekana kufikisha viewers vingi sana kwa muda mchache sana.
Yeah.
Nazungumzia Tilalila ambao umetengeneza kwenye studio ya M Sound. Hata hivyo video ameshuti Milk.
Yeah.
Video hii au kazi hii umechukulia vipi haswa?
Ya kusema kweli ni kitu ambacho nimesikia sana furaha kwa sababu ni mara yangu ya kwanza mimi kufanya hiyo kitendo. Kwa mara yangu ya kwanza nimeeneza 1K kwenye siku mbili. Sio kawaida bro. Kwenye generation yetu naweza sema ni kwa kwanza. Sababu siwezi chunga nyinyi mtape. Acha nipe kwanza nijipost na nijitape bro.
Lakini kuna moja ya posti ya Wambea waliweza kuandika kwamba kwenye New Generation ni nyimbo ambayo imeonekana ya kwanza kufikisha story hiyo kwa siku mbili au siku chache sana.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Nyimbo ikawa inachukua rekodi ya sasa hivi. Niwakumbushe Tilalila ina mwezi na vitu kadhaa, lakini pia inakuwa na viewers 2.1K.
Yaani nikizungumzia viewers 2000 na watu 100 ambao wameshaiona tayari video hiyo ya Tilalila. Bana, big up sana kwanza kwa kazi hii.
Ah, thank you big bro.
Yaani watu 2100 wamesha kuona tayari, wameshamuona ulivyovalia nyekundu nyekundu mle ndani vipi. Lakini tunategemea kuona sana na shemeji yetu. Vipi stories za wewe na shemeji yetu kwanza kabla tujaenda kwingine? Sababu kuna punde tumeona unalia sana kwenye status, umeachwa, umeachwa. Sasa hivi hatumuoni hata ukimposti, inakweje?
Hapana bro, sijawahi achwa mimi. Mimi naachaga bro.
Kuna achaga.
Kusema kweli.
Bana, atafuata interview.
Yeah.
Sababu tuna
Mi sijaachana naye, ni demu wangu.
mbona unabadili msemo hapa hapa tu?
Kweli nakwambia, mi sijawahi achwa, mi naachaga, lakini sijaachana naye. Nampenda sababu si nyimbo inaongelea bro.
Sababu wasanii wengi mnasaidiwa na wanawake, ndio wanasema hivyo. Unajua hivyo?
Ah, ndio.
Mnasaidiwa na wanawake. Sasa mnapowatusi wanawake au kuwachukulia vibaya wanawake, huoni kama mnakuwa mnajipotezea nyinyi wenyewe bahati zingine?
So shida. Bro, si mtu si mwanamke.
Umtusi. Poa sana. Bana, Tilalila tayari tumeiona imefanya vizuri, imepokelewa vizuri, na hii nyimbo umeitengeneza tofauti na sisi tunavyokuelewa. Kwanza video tunazoea unatumika na Da Cruz, audio unatumika na Wanted.
Yeah. Kabisa.
Kazi hii uliyotumika tofauti na hawa watu imefanya vizuri. Kwa upande wako ni nini mkiona kama kimebadilika au kimeongezeka au kimepunguka?
Hapana bro, unajua kila siku inabidi ubadili mpango hiyo ili mradi ufikie malengo.
Yes.
Tunapima huku, tunapima huku, kuna bamba na tunao muziki ni nyota. Wakati unatumika na producteur na unatumika na producteur, unapima nyota, kitu kinaenda.
Yes.
Nilikuwa nikitumika na maproducteur wengine wengine, katumika na Dakuza Zezeta mpaka nyinyi mlinijua. Unaona, yani nyota yangu na Dakuza ikapatana. Nikakutumika na Milkey, kila mtu alinijua tena vile vile. Natumika na Chris mpaka vile.
Lakini sasa mapokezi, tuzungumzie mapokezi. Ilivyopokelewa ngoma ya wewe na Elimish Dogo, sio kwamba tunavyoona tulivyoona ilivyopokelewa Tilalila.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi tunazungumzia mtandao, numbers.
Yeah, kusema kweli big bro, wakati nilitoa Zezeta nilikuwa bado sijasilimikia mtandao. Na hata ukiangalia leo hii Zezeta haiko kwenye account yangu.
Yes.
Zezeta iko kwenye account ya Dakuza. Unajua? Yaani naweza sema mwa hii wakati tunaweza jikaza nasi tuingie kwenye mtandao ili mradi tufikishe malengo.
Yes. Yes.
Yeah.
Kwa sana naambia wenzangu kama unavyojua kabisa, shukrani sana. Ni Ambada ambaye niko naye bila shaka. Bada Ambada.
Yeah.
Je, utaongeza mkataba wa Milk na M Sound au vipi utarudi nyumbani Wanted Studio na Da Cruz Pro?
Hapana, sina mkataba wowote mimi na Milkey.
Una mkataba wote?
Nilitumika tu naye tu, nilisikia nitumike naye, sina mkataba wowote.
Poa sana. Bana, kumepita mengi sana hapa ikiwemo collaboration nyingi ambazo tumeziona umezifanya.
Yeah.
Siri ni ipi ya collaboration hizi na nini manufaa yake kabisa?
Kusema kweli big bro ni kutumika sana. Wakati mtu anaona kazi yako, unajua sisi wasanii ambao hatuna manager. Tunatumika kumwaka nyimbo hii moja. Afu tunamaliza na collab hata 4 5. Lakini huu mwaka tulitoa nyimbo hii moja Tilalila. Na kwa sasa hii tunasabia nyimbo ipo studio 23 collab ambayo nimeombwa mimi.
Na nimeona kwenye mitandao umejiandika kwamba wewe ndio msanii namba 1 kufanya collab nyingi mwaka huu.
Yeah, nani mwingine? Niambia hata huu msanii mmoja ambaye amesha posti nyimbo 5 ambayo wamemlomba collab. Hakuna.
Kwa hilo umejiweka kama vile namba 1.
Namba moja bro.
Poa sana. Hapa tuzungumzie hili pia ambalo limetrend sasa hivi kwenye mitandao, maana nisikuchukue muda mrefu sana.
Yeah.
Limetrend kwenye mitandao, ni moja ya kusikika. Kitu ambacho wambea walisema tutapiga nawe story kwa dakika hata moja hivi tuweze kupata uhakika. Kuifuta, inasikika umeifuta nyimbo ya Kralboy ambayo imeenda kwa jina la I Know. Sasa hivi na viewers 400 na vitu, kama bado hujatembelea ngoma hiyo kwenye YouTube, ikiwa na siku 4 kama sikosei. Siku 5 kama sikosei. Ya poa. Ilikuweje? Na ngoma hiyo unasema umeibiwa nyimbo. Ameiba nyimbo ipi ili tujue zaidi?
Kralboy naweza nikasema aliiba, akuiba nyimbo, aliiba maneno yangu.
Maneno.
Kwa sababu tuna project zaidi ya 3. Vidal KBV tulipia studio nyimbo 3. Nyimbo 2 ipo studio kwa Wanted na ile moja I Know. Kabla sijaenda huko kwenye nilikuwa bro, unajua sikuwa on. Kabla sijaenda tulikuwa tushamaliza, afu sasa mimi narudia, mimi nakutana deja mtu asha post affiche. Naangalia affiche kusikiza nyimbo, aha. Mbona hii nyimbo tulimba mimi na yeye, na naangalia premier couplet na refrain ni byangu, mimi anazima sauti yangu, anaimba lile maneno yangu.
Nikamfuata mtu nikamuongelesha anza kumfafaa hivi. Nimepokuwa alifaa vile akaanza nijibia vitu tu ambao abistahili. Afu nikamcheki manager wake. Nikamwambia manager wake akanijibia kesa msanii wake hawezi kuwa
Kwa hiyo Kral ana manager kwa mfano.
ana msaidizi.
Ana msaidizi kama nani kwa mfano?
Yeah. Yeye peke atamtaja.
Au si umemcheki?
Sina time ya kumtaja.
Wewe ulimcheki lakini.
Sina time ya kumtaja bro.
Okay, poa, twende.
Yeah. Manager wake akanijibu ke msanii wake hayakuwa mwakati ya kuiba muziki. Akasema ndo vile sawa. Niko na enregistrement, nikamtumia enregistrement. Akasema hii mlikuwa fanya repetition, sasa hii repetition ndio itazimisha nyimbo ya msanii wako. Nikatia YouTube afu nikafaa copyright, nyimbo ikafutwa mzee.
Sasa copyright inafanyika nyimbo kama imeibiwa mento, imeibiwa maneno fulani hivi kama tulivyoona Jorolina na Ajo iliyochukua na MC1 kama sikosea kule Ivory Coast.
Yeah.
Pale unaona wimbo umekopiwa, kwa hivyo kwa hapo ukifanya hiyo ukiingiza kwenye YouTube wanakubali. Sasa wewe umeingiza malalamiko yapi kwenye YouTube ili waelewe ameiba nyimbo?
Maneno mzee. Yeah.
Maneno ya nyimbo. Je, nyimbo ipo?
Premier couplet.
Yes.
I'm sorry. Sio kisi unaongelea kama Jorolina kama na nini kama nini. Ni sio okay.
Ajo MC1 wa Cote d'Ivoire. Yes.
So unaongelea ni titre.
Yes. No, sio title, hata ukisikia nyimbo kumwanzo kwenye ngoma ya Amada Pamido inaimbwa Ajo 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 ile kuna kule ayo ajo ajo hiyo unaona, kwa hiyo ni kama yes.
Ajo ajo. Aha. Aha, si maneno fanana. Ndo maneno.
Sasa wewe umeibiwa vipi? Nyimbo ambayo unadai kwamba ameiba maneno, je, imeshatoka?
Ya.
Nyimbo ambayo mmeiba nyinyi wawili ni ya kwako.
I know. Ile I know ni yangu. Niko na enregistrement mu telefone.
Sasa YouTube wao hawajui nyimbo yako, hawajui maneno yako. YouTube anaongea nyimbo ambazo zimeshatoka mtandaoni, ndio anasema hii nyimbo ameniibia.
Ma épreuve yangu ndio ilionyesha ke ni chanson yangu.
Kwa hiyo YouTube wewe uliwashawishi na nini? Kwa mfano ipi?
Na ma épreuve. Ma épreuve yenyewe niko na mu telefone.
Asema bado kazi ipo hapa na kesi ipo. Unaona hapa msanii hajaniridhisha kiukweli kweli. Kwa sababu YouTube tunavyojua, YouTube anakubali malalamiko kusikia nyimbo mbili. Eh bana, fulani ametoa nyimbo lakini mimi nishawahi kutoa ile nyimbo, nyimbo yangu hiyo hapo msikilize. Ah, poa. Huku nako anasema huyu amekopi nyimbo yangu bana, sikiliza hivi. Kwa hiyo hapo YouTube anaelewa urahisi, lakini wewe nyimbo yako haijatoka.
YouTube
I know mliomba haijatoa.
unaongea na sikia nikwambie.
Yes.
Enregistrement hii hapa. Au niipige watu waisikie.
I play basi tuisikie.
No bro, tumeshamaliza mimi na Krali. So muda tena wa kuongelea.
Maana naona dakika zinaenda kabisa. Ambada.
Yeah.
Ngoma imefutwa ikarudi, na baada ya hapo tunasubiria video ambayo inaweza ikatoka siku zijazo hapa sasa hivi, I know yake Kralboy. Kisha na hilo bana, nini wewe sasa kwa upande wako unatujia na nini?
Kusema kweli mimi kumwaka natoshaka ni nyimbo moja. Lakini mwaka Mungu alisaidia tunapata nyimbo mbili. Hii siku mbili tatu hapa tu mtaona affiche na nyimbo itakuwa YouTube.
Nyimbo itakuwa hivi.
Yeah.
Bana, kabla tujaenda kwenye neno letu la mwisho, maana naona tayari muda unatutupa na pia tuna mengine ya kufanya. Lakini hata hivyo unaweza kuwa na lipi la kuambia wambea kabla hatujasema, sababu na sehemu ambapo na maswali mangu matano tu nitakuuliza, alafu tutakuwa tunamaliza kipindi hivyo. Lakini kabla hatujamaliza, nataka uiangalie kamera alafu waambie bana, mimi na yangu ya moyoni ni hivi ni hivi ni hivi, ili waweze kuelewa. Poa.
Yeah, ndugu zangu wa Mbeya ambao wanafuatilia TV. Yeah, mimi hapa naitwa Ambada au niite Mama Face, kipenzi cha warembo wote wa mjini. Yeah, siku mbili tatu hapa tutapata nyimbo mpya. Inabidi tu mnisupport, mnipe nguvu ndugu yenu, ili mradi tunifikie malengo. Yeah, ndio.
Ambada anapatikana YouTube. Tayari ana subscribe 600 na vitu kule juu kabisa. Anaelekea elekea kule kutufikia. Si unajua Mbeya tulishawafinya bana. Anaelekea elekea kule. Ilikuwa ni subscribe ambazo zipo special na zipo original. Eh bana Ambada, tunaenda hivi.
Yeah.
Hapa mimi huwa napenda ndio au hapana. Kwa hiyo ukiniletea hapana fulani hivi na hivi itakuwa haipendezi sana. Unaona?
Yeah.
Kwenye mitandao ni hivi. Na kupelekea stories ya kwenye mitandao. Kwenye mitandao ni hivi. Mnalinganishwa wewe na Kralboy. Kiupande wako sio kikao wanavyokulinganisha wewe na Kralboy. Je, wanafanya vizuri au vibaya? Wanafanya vizuri au vibaya?
Wanafanya vizuri.
Wanafanya vizuri.
Yeah, yeah.
Na sauti nyingi zinakuwa naenda kwa Kral kuwa ndo bora zaidi. Wewe unachukulia vipi?
Ni fresh tu sababu inanipatia nguvu ya kutumika tena zaidi.
Kwa hiyo unakubali kwamba Kral yupo juu kuzidi wewe.
Yeah.
Poa. Kwenye mitandao huko huko inavuma sana. Namba moja, namba moja, namba moja. Tunachukua Amadap Amido, alafu tunamchukua Double K.
Yeah.
Yupi bora kwako? Poa. Kwenye mitandao, mimi nazungumzia tu kwenye mitandao.
Haya sio shida.
Kwenye mitandao, mbona ustuki bana wakati naongea kwenye mitandao?
Ongea mzee.
Kwenye mitandao, stories za kwenye mitandao huko zimesema kwamba wewe unachukua mademu wa watu zaidi sana, sasa wasanii wenzako unawachukua sana.
Yeah.
Je, Therese na Fati, nani alikuwa wa mwisho kuongea naye swala la mapenzi?
Fati.
Fati.
Yeah.
Lakini kuna wafati wengi, msijui mnamfikiria nani.
Yeah.
Fati ndo alikuwa mtu wa mwisho kuongea naye kwenye swala la mapenzi.
Kabisa.
Unaweza kukumbuka nini ulikuwa unamwambia wakati mnaongea naye, neno message ya mwisho?
Siwezi nikakumbuka hata, siwezi nikakumbuka.
Unaweza kukumbuka?
Kwa sababu nimeshagaa sana. Sio tena si ni kipenzi cha warembo na mademu mengi, unajua tena bro.
Bana, nakushukuru sana. Naona tumepikia point hapo. Itakuwa ni vizuri sana. Sio mara ya mwisho, lakini pia tutakupata.
Fresh.
Wacha nikukumbushe ni Hambada, unaweza kumtafuta kwenye YouTube ukaandika Hambada, jina nyepesi sana YouTube. Ni moja ya majina mepesi YouTube, Ambada. Utakuwa unampata na utakuwa una enjoy nyimbo zake nyingi sana ambazo ameletea. Lakini nyimbo yake ya mwisho kama unavyojua ni Tilalila ambayo yupo kule video. Kwa hiyo ukienda kule utaweza kuiona na utaweza kuongeza. Usisahau pia kusubscribe kule. Itakuwa inapendeza. Ni hapo tumefika mwisho wa Mbeya. Mimi ni Tedelo Kalubula, mtu ni Bantu Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Hata hivyo tunapatikana Facebook, unaweza kaandika Umbea Kwetu TV, hautakosea zaidi. Endelea kusubscribe ama kuabone kwenye channel yetu. Usisahau pia kutupatia comment zetu, itakuwa inapendeza sana. Wacha nikwambie kwenye kamera kule si mwingine, muite The Cross Kaputa. Wacha nikwambie la msiki.